Hello, habarini wanafamilia wa Kuku Chapchap. Karibuni tena leo katika somo letu lingine la ugonjwa wa miguu kwa kuku, kwa lugha nyingine bumble foot disease. Ugonjwa huu ambao hushambulia sana miguu ya kuku, haswa katika unyayo, vidole na maungio ya miguu. Bakteria anayesababisha ugonjwa huu kitaalamu anaitwa Staphylococcus. Hupelekea miguu ya kuku kuvimba na hata muda mwingine kuoza kabisa. Karibu Kuku Chapchap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au hata masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazokufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku kiujumla. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment pamoja na kushare video hii na wafugaji wengine. Okay, ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja ugonjwa wa miguu kwa kuku, kwa lugha nyingine bumble foot disease. Chanzo, sababu za ugonjwa huu. Miguu hupasuka na kupata majeraha au michubuko kutokana na sababu zifuatazo: kuku kukanyaga ardhi ngumu yenye mawe, kokoto au changarawe, kutopata lishe yenye virutubisho sahihi, uzito mkubwa kupita kiasi kwa kuku pia huweza kusababisha unyayo kupasuka, kukanyaga kinyesi kwa muda mrefu, na endapo hilo eneo litakuwa na unyevunyevu, basi hilo eneo husababisha bakteria hawa kuingia kwa urahisi. Njia za kuwakinga kuku wako na ugonjwa huu. Banda la kuku liwe kavu na lazima wawekewe nyasi au malanda ya mbao. Pumba za mpunga au hata mchanga mkavu itasaidia. Kuku wawekewe vichanja au bembea kwa ajili ya kupumzikia ili wasikanyage kinyesi au sehemu zenye unyevunyevu kwenye banda lao. Fanya usafi wa banda kila siku, pia weka maranda sehemu zenye unyevu. Tumia vyombo sahihi ambavyo haviloanishi banda mapema. Tiba: kuku aliyeathiriwa na ugonjwa huu atengwe na wengine, kisha mpasue taratibu sehemu aliyoathirika kwa kutumia kiwembe au sindano. Baada ya hapo, safisha kwa maji safi ya moto au vuguvugu kwa kutumia pamba au kitambaa safi. Pulizia wound spray au paka lodini tincture au antibiotic yoyote. Pia unaweza kupaka utovu wa aloe vera au mnyonyo. Pia unaweza ukamfunga kwa plasta na kila siku kwa siku 7. Pia wape OTC na vitamin. Kwa kipindi chote hicho watakuwa sawa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo, bila kusahau kulike, kucomment, pia kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.